Na mambo anayofanya huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu, ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba.
Ndugu yangu vipi? Maana naona umependeza kishenzi ndugu yangu. Sasa na mimi nataka niende kwa mwana Mayo. Kwa hiyo na mimi nifanye basi mipango niende kwa mwana Mayo ndugu yangu. Nataka mambo yangu mabovu hapa nilipo.
Sawa. Mimi naenda kwa Tule Nao. Tule Nao jambo lake leo linaisha.
Ndio.
Hapa siko right sana.
Ndio.
Kiingereza hicho. Kuna hii.
Umefanya ndugu yangu. Yaani hapa umecheza sana.
Wewe kaanze. Nikimaliza jambo la Tule Nao kule hawezi kuniacha hivi hivi. Lazima nitarudi na change.
Ndio.
Tutakuja kuendelea.
Ndugu yangu hapa umefanya. Yaani hapa umecheza ndugu yangu. Nakushukuru. Sasa wewe sikiliza. Uenda kwa Tule Nao. Mimi utanikuta kwa mwana Mayo huku huku.
Ah, fresh aise, niambie.
Una bado upo?
Ya, nipo tu hapa nimetulia. Sina shida.
Sasa naomba unisubirie, mimi ngoja nimfuate huyu mwanamke.
Ah, ndo unamfuata eh?
Eh.
Basi sawa, fanya hivyo kwa sababu mimi mwenyewe sitaki kukaa sana huku.
Eh, kwa sababu nimeona anachelewa sana, ngoja niende nikarudi naye.
Haina shida kaka.
Basi sawa.
Ndugu yangu,
Naam.
leo ndo siku mwafaka.
Sawa.
Umekamilika?
Mimi niko fresh yani. Niko fresh yani, niko full kama Ikulu.
Are you ready?
Yes.
Kiingereza hicho.
Mimi naelewa, mimi mwenyewe nimesoma.
Talaka unayo?
Yaani kuhusu hilo usiulize. Talaka ninayo hii hapa hii. Hii umeiona hii? Hii ni talaka moja. Ndani mu nimeandika ninamwacha kwa talaka tatu.
Ya kwangu mimi ni hii. Na mimi naenda kumwacha. Twende.
Huyo dada hafanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika.
Shufaa.
Ha, wewe stop.
Kwani shida nini mama? Sikia. Mimi kule nyumbani kila kitu nimeshakiweka sawa. Yaani kiufupi nimekufuata.
Alokuambia utoke huko kunifuata mimi hapa nani?
Sasa aliyeniambia kivipi? Kwani mimi si ndo niliyekuleta hapa? Hebu njoo kwanza tuzungumze.
We, nimekwambia stop.
Nini shida mama? Eh?
Hivi mbona unielewi?
Huyu hapa kashafika kumbe sijui mmelipishana njiani. Unaona? Kila kitu kimeshakaa sawa mama. Jiandae basi tuondoke.
Nisikilize we kaka. Mimi na wewe basi. Kuanzia leo tumemalizana.
Unamaanisha nini? Yaani unaanzaje kusema mimi na wewe basi wakati unajua kabisa mimi yani nimefanya kila kitu, ili niweze kuhakikisha naweka mazingira sawa. Sasa unaniambia eti mimi na wewe basi?
Uelewi ninachokwambia au? Stalo ni mpenzi wangu. Twenzetu ndani.
Wewe. Unamaanisha? Wewe nani? Shufaa, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Sasa nini?
Subiri bana.
Nini sasa? Kwa hiyo ndugu yangu, kwa ndio umeamua kunifanyia hivi?
Sikiliza mzee. Subiri basi. Mzee, kwani uelewi Kiswahili?
Sasa sikiliza bro, huyu mimi ni mwanamke wangu na nampenda, nimemleta hapa tu umuhifadhi.
Hebu nisikilize, nisikilize, ushakataliwa.
Unanifanyia mambo gani hayo?
Jikatae babu. Eh? Mbona unaanza makelele ya nini?
Shufaa. Bakacha. Ulijuaje kama yuko huku wewe?
Tulia. Tule nao. Mimi nilikuwa najua Shufaa yuko wapi. Na Shufaa huyu ndo kijana ambaye mimi nilikuwa nimemfumania kabla ya wewe huyu. Alipotoka kwangu ndo ukamuoa wewe. Na wewe ulipomfumania akarudi tena kwa kijana huyu ambaye kijana huyu alikuwa hana sehemu ya kumweka, akamleta kwa rafiki yake huyu. Na huyu rafiki yake wakati huyu anahangaika huko, mwisho wa siku akamuoa tena, yani akakaa naye tena. Kwa hiyo tuliokaa hapa wote sisi, huyu ni mke wetu. Lakini mimi na wewe tumekuja kumweka huru.
Huyo dada fanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba, kukaa vibarazani kupiga zoga, hata mapombe atumia na kunywa soda, na yale mambo ya kutangatanga ana. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, daladala za Kimara, Gongo la Mboto. Huyu dada mwili wake kaufanya chombo cha moto, achagui wazee, vijana mpaka watoto, wote anasomba somba tu, hajali maneno ya watu, wote anawasomba somba tu, hajali maneno ya watu. Hata mimi nilimuoa mke wetu, ona tena nilifumania mke wetu, hata talaka sikumpatia mke wetu, basi ndugu we acha kulia mke wetu, hata wewe umemuoa mke wetu, tena umefumania mke wetu, talaka hukumpatia mke wetu, kaza moyo we acha kulia mke wetu.
Shufaa, uko huru, talaka yako hii hapa.
Mimi naungana na wewe. Naungana na wewe yani. Na mimi nakupa talaka. Hii hapa hii. Kaa na maisha yako na mimi nikae na maisha yangu.
Endele kijana, tumekuachieni mke wenu, sisi sasa sio mke wetu.
Mimi
Blaza, kiukweli na mimi siwezi nikaendelea na mwanamke kama huyu. Kama ndo hivi, na mimi huyu mwanamke nakuachia. Oa, bro, oa, mimi naondoka.
Wewe mwanamke, naona utakuja kuniletea matatizo hapa. Utakuja kuniletea matatizo kabisa. Sasa ninachokuomba, hapo uliposimama, yani miguu yako igeuke urudi ulipotoka. Yaani sitaki uvuke hata ile tofali. Yaani sitaki umove. Ukitaka kunijua mimi ni mkorofi, vuke ile tofali. Yaani nitakupiga ngumi, hutakuja kunisahau katika maisha yako.
Mpenzi wangu, wewe unataka kutuharibia tu.
Mimi sio mpenzi wako. Eh? Mimi si umepewa talaka hapo? Si umepewa talaka hizo? Sisi talaka utajua mwenyewe utakao kwenda kukaa. Ngoja nisubiri hapo. Sikilize. Yaani hapa kwangu chukua takataka yako. Nenda.
Hafanani na mambo anayofanya. Huyo dada haendani na mambo anayofanya. Ukimwona mstaarabu tena kastaarabika, kwa nje ndo sababu ndani ya ndoa yake vita. So mtu wa michezo kwenye vikoba.